Naitwa Ludovic Serafin, natokea idara ya forodha. Niko hapa kutoa maelezo mafupi kuhusiana na OSBP au kituo cha utoaji huduma kwa pamoja mpakani. OSBP ni facility ambayo imetokana na shirikisho la forodha duniani lenye lengo la kuwezesha biashara mpakani, kwani hapo awali magari ya mizigo pamoja na abiria walipaswa kusimama mara mbili. Yaani kwa mfano, kwa mzigo unaotokea Tanzania kwenda Kenya walipaswa kusimama upande wa Tanzania kumaliza taratibu za kiforodha pamoja na za uhamiaji, lakini pia walikuwa wanasimama upande wa Kenya kumaliza kufanya taratibu hizo hizo. Kwa kuona hivyo, shirikisho la forodha likaja na mkakati huu wa OSBP ambapo kunakuwa kuna majengo mawili katika kila upande wa mpaka, ambao katika majengo hayo kwa upande wa Tanzania katika jengo hilo kunakuwa kuna maofisa wa Kenya wa uhamiaji na forodha, lakini pia kwa upande wa Kenya kunakuwa kuna maofisa wa Tanzania wa uhamiaji na forodha. Lengo kuu la kufanya hivyo ni kwamba ni kuwawezesha wafanyabiashara na wasafiri ili kupunguza gharama na muda wa kufanya biashara mpakani. Sasa utaratibu huu unataka abiria na mizigo inayotoka Tanzania kwenda Kenya kusimama upande wa Kenya na kumaliza taratibu zote za uhamiaji na mizigo na clearance ya mizigo. Lakini pia kwa mizigo inayotoka Kenya kuja Tanzania, utaratibu wa awali ulikuwa unataka wasimame Kenya, wasimame na Tanzania, lakini utaratibu huu mpya wa OSBP unataka kwa mzigo huo utoke unaotoka Kenya usimame moja kwa moja Tanzania, ambapo upande wa Tanzania kutakuwa kuna maofisa wetu, lakini pia kutakuwa kuna maofisa wa Kenya ambao katika shughuli za clearance ya mzigo au kuondosha kwa mzigo nao watakuwepo, watashirikiana na maofisa wa Tanzania kwenye masuala ya ukaguzi na kuhakikisha kwamba mzigo huo unamaliza taratibu za forodha za Kenya na Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa dhana kuu ya OSBP jinsi ilivyo ni kwamba one stop border post, mtu anasimama mara moja, tofauti na awali alikuwa anasimama mara mbili. Faida zake zimesaidia kurahisisha biashara mpakani. Sasa kwa mfano, utaratibu wa zamani lori lilikuwa linatumia wastani wa lisali moja mpaka masaa mawili kuvuka kwenda upande mwingine wa mpaka, lakini utaratibu mpya ni wastani wa dakika 20 mpaka nusu saa tunahakikisha kwamba clearance inakuwa imefanyika, kwa sababu pia kuna facilities ambazo zinasaidia clearance pale mpakani, kama uwepo wa scanner ambao unasaidia kuscan mzigo husika, kuangalia kama unahitaji intensive inspection au a simple inspection ili kuweza kuwezesha movement ya bidhaa mpakani. Faida nyingine ya OSBP ni kwamba kupitia utaratibu huu sasa tunaweza kutumia kitu kinaitwa Simplified Trade Regime au utaratibu wa ufanyaji biashara mpakani uliorahisishwa, ambao utaratibu huu umewalenga wafanyabiashara wenye bidhaa chini ya dola 2000. Hapo awali, kutokana na ukiritimba uliokuwepo, wafanyabiashara hawa walikuwa wanakwepa njia sahihi. Kwa hiyo sisi nchi kama nchi tulikuwa tunakosa mapato, lakini pia tulikuwa tunakosa takwimu kwa ajili ya sera zetu. Sasa kutokana na utaratibu huu wa OSBP umerahisisha ufanyaji biashara mpakani, na kutokana kwamba kuna utaratibu huu wa Simplified Trade Regime au ufanyaji biashara mpakani uliorahisishwa, wafanyabiashara hawa wadogo wadogo sasa wamekuwa wanafanya matumizi makubwa ya njia sahihi pindi wanapovuka kutoka upande mmoja wa nchi kwenda upande mwingine. Faida nyingine, imesaidia kuimarisha ulinzi na usalama, kwa sababu kupitia OSBP kuna kamati za kwa pamoja za ulinzi na usalama mpakani, ambapo kamati hizo zinahusisha taasisi zote za ulinzi na usalama za nchi zote mbili zinazopakana. Yaani kama kwa mfano niliotumia awali, kamati hiyo itahusisha watu wa ulinzi na usalama upande wa Kenya, lakini pia watahusisha ulinzi na usalama upande wa Tanzania. Kwa hiyo pia imesaidia kuweka ujirani mwema na mahusiano mema katika baina ya nchi tunazopakana nazo. Sasa hivi tuna OSBP 10. Katika hizo 10, 6 zinafanya kazi, 2 zipo katika ujenzi na 2 bado hazijafunguliwa rasmi. Zinazofanya kazi ni Kabanga, Rusumo, Mtukula, Holili, Namanga pamoja na Tunduma. Lakini ambazo hazijaanza rasmi kuoperate ni Sirari pamoja na Horohoro. Hii inatokana na wenzetu kwa upande wa Kenya, baadhi ya vitu hawajavikamilisha ili utaratibu huu uweze kutumika rasmi. Kama unavyoona, huu ni mfano wa jengo la OSBP ambalo katika jengo hili kuna sehemu hapa ya kuingilia pamoja na sehemu ya kutoka, lakini pia jengo hili linahusisha taasisi zote zinazohusika na clearance ya mizigo mpakani. Mfano, kuna watu wa afya, wapo wenzetu wa Atomic, kuna watu kutoka idara ya TBS ambao hapo awali kwa utaratibu wa zamani hawa watu wote hawakuwa Wakikaa na kufanya kazi pamoja kama ilivyo hivi sasa. Lakini pia kuna sehemu ya bureau de change, kuna sehemu ya kubadilishia pesa, kuna ofisi za polisi, uhamiaji, kuna selo kwa watu wakorofi, kuna sehemu ya kufanyia mikutano ambapo ndo tulisema pale awali, kama nilivyosema pale awali kwamba kuna kamati za kwa pamoja mpakani. Kwa hiyo wanapokutana kuna conference room, wanakutana wanajadili mambo yao kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mipaka yetu.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.